Zanza kare hano nao. Hello. Mambo bado yanaharibika. Kuharibikaje sasa tena? Yanaharibika vipi? Kwani nyinyi mko dunia ipi na mimi niko dunia ipi? Ha? Hata ndo walisoma bajeti juzi, juzi walisoma bajeti, bajeti ilisomwa na mambo bado yanakuwa zidi kuwa mazuri. Mambo ni mazuri kabisa, mafuta waliangaliwa, sasa hivi bidhaa ziliangaliwa vizuri, vitu vimeshuka vizuri sasa. Wewe unabagana bana, wewe unaishi wapi wewe na mimi niko Kenya ipi? Serikali ya Ruto. Mambo ya wabunge wa Azimio kutoka pale nje ni kawaida yao wale, hawangebaki pale na wanajua walikuwa wanampinga. Mafuta pia wameshukishiwa. Bei imeshukishwa kabisa, wameangaliwa kabisa. Unajua pale kabla hajasoma yule waziri, mimi nilikuwa pale karibu naye na nikamwambia hakikisha unaangalia wananchi wangu. Punguza hiyo bei ya sukari, punguza hiyo bei ya unga, punguza hiyo bei ya mafuta. Watu wasafiri kwa rahisi. Sasa hii lita moja ya mafuta sasa hii nimefika 75. 75 ni hiyo 75, 75 si kubwa, ni hiyo 75. Wakwambia wameangalia sana wananchi wao, wanasema mambo yamezidi kuwa magumu, bajeti imesoma kumezidi kuwa kubaya, unga sijui 250 wapi huko kwenu, torokeni. Mnaishije mahali kwenye kuko ghali hivyo? Mambo ya rahisi huku tunakula vizuri, mambo ni murwa. Mkale mkala upande ovyo mwajua. Jua linatoka upande east likienda west. John, nitawaambia vitu vyenye vitu vimeshuka sana bwana. Hii, angalieni hawa.